Na wenyeji katika eneo la Gwitembe katika mpaka wa kaunti ya Migori na Narok waliandamana wakililia haki dhidi ya kile wanachokitaja kuwa unyanyasaji kutoka kwa majirani wao eneo la Angata Barakoi. Wakazi hao wanadai kuharibiwa mimea na miti katika mashamba yao ili kuwashurutisha kuhama. Wenyeji hao wanalaumu maofisa wa polisi eneo hilo wakidai kuwa wanachelea kuwachukulia hatua wahusika licha ya malalamishi kuwasilishwa kwao.
Inaonekana sisi tukiwa kama wakaaji wa Gwitembe, sisi kama sio wa Kenya, kwa sababu kilio chetu akichukuliwi. Tukipeleka ripoti mahali popote tunafukuzwa, chakula chetu kimemwagwa chini, watoto wetu hawaendi shule.
Mihogo yetu inang'olewa, mahindi yetu inang'olewa, inafunikwa chini. Tunapigwa pigwa mahali popote tukienda pale, hata tukipeleka ripoti katika kituo cha polisi, ripoti haichukuliwi. Tumeumia sana, vitu yetu imeharibiwa. Tunaomba Rais utusaidie, sisi ni watu wako.
Miti yetu imekatwa bila idhini, ikisimamiwa na Chibu Kiruya akichukua maaskari, wanatufukuza, wanakata miti yetu, wanaenda kuuza wakiweka kwa magari, kwa malori, wanaenda kuuza. Sisi tunashangaa kama Wakenya, tunapofanywa hivyo tutaenda wapi kama Wakenya? Na tutalilia nani tukiwa na rais wetu ambaye tumepigia? Na yeye ndio ametuhimiza kupanda miti. Tena hiyo miti inakatwa kiholela.